Yes, mambo vipi mwanamichezo? Azam FC imefikia makubaliano ya mwisho ya kuachana na mshambuliaji wao kinara Idris Ilunga Mbombo aliyedumu kwenye kikosi cha Azam FC takribani misimu miwili akiwatumikia wanalambalamba wa Chamazi Complex. Hii imekuja ni baada ya Azam FC kumsajili mshambuliaji mwingine mpya Franklin Navarro, raia wa Colombia, ambaye anakuja kuungana na kina Faisal Salum Abdalla Feitoto, Prince Mpumelelo Dube na wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Azam. Sasa usajili huu ambao umefanywa na Azam FC ni kwamba umefanya Azam iweze kufikisha idadi ya wachezaji 13 wa kigeni, jambo ambalo haliruhusiwi kutokana na sheria za Tanzania ambazo zinaruhusu wachezaji 12 pekee wa kigeni kuweza kuwa ndani ya timu moja. Kwa hiyo Azam FC wameamua kumpa thank you Idris Ilunga Mbombo ili aweze kuacha nafasi ya wachezaji wengine wa kigeni kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, ambapo msimu huu malengo yao ni kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ikiwa hadi hivi sasa wao ndio kinara wa NBC Premier League licha kuwa wamecheza michezo mingi zaidi kuliko timu nyingine kama Simba, Yanga ambao bado wana viporo vya kutosha. Azam FC msimu huu imejikita sana hata katika mashindano ya Mapinduzi Cup wako vizuri sana na wanalitaka kombe la Mapinduzi. Sasa baada ya Idris Ilunga Mbombo kuachana na Azam FC, ametua kwenye kikosi cha Nkana ambapo tayari taarifa zinaaminika amesaini mkataba na rasmi ameshajiunga na Nkana FC ili kuanza kuwatumikia timu yake mpya hiyo ambayo amesaini nayo mkataba baada ya kuachwa na Azam FC. Kumbuka tetesi za Azam FC kumwacha Idris Ilunga Mbombo zilikuwa toka msimu ulipoanza mwanzoni kabisa, walitaka kumwacha dirisha lililopita, lakini wakaona waende naye kutokana na kukosa mshambuliaji kwa wakati ule, lakini dirisha hili dogo basi wamefikia makubaliano ya kuachana. Idris Ilunga Mbombo aliyekuwa akiongoza safu ya ushambuliaji Azam FC kushindwa kutamba katika soka la Tanzania.